Kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Yanga, wanachama wote wa Yanga, wapenzi na washabiki, nipende kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumpa pole Mama Janet, mke wa Rais John Pombe Magufuli, kwa msiba mkubwa huu uliotokea. Ni msiba wa Tanzania wote, lakini yeye kwa pekee kabisa anaguswa zaidi. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima nipende kumpa pole kwa msiba huu. Pili, niwape pole familia wote, wafiwa wote, Watanzania kwa ujumla, serikali ya Jamhuri ya Muungano na wananchi wote wa Tanzania kwa kupotelewa na kiongozi wetu mpendwa, kiongozi shupavu, Rais John Pombe Magufuli. Wakati wa majonzi kama huu, ni kuwasihi tu Watanzania wote na wafiwa wote kuwa na subira ya hali ya juu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awape subira ya kuvumilia katika kipindi hiki cha majonzi. Ni msiba mkubwa kwa taifa. Ni hali ambayo hatujawahi kuipitia huko siku za nyuma. Inaweza ikaleta taharuki kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo kwa niaba yangu binafsi na uongozi mzima wa klabu ya Yanga, basi kwa pamoja tunatoa pole kwa taifa zima na kuwataka kila mwananchi awe na subira na kumwomba Mwenyezi Mungu atuvushe katika kipindi hiki kigumu. Rais Magufuli amefanya mengi katika nchi hii, na sisi kama klabu ya Yanga tunayo machache ambayo tunaweza tukamkumbuka kwayo, ambayo ameacha alama hususan katika sekta ya michezo. Tunafahamu kwamba Rais Magufuli alikuwa ni kiongozi wa kutenda zaidi kuliko maneno, naweza kusema hivi. Kwa hiyo ameacha alama, na hata viongozi walikuwa wakihudumu katika Wizara ya Michezo walibeba hiyo legacy yake ya kutenda zaidi na kuliko maneno, na tukaona mabadiliko makubwa yakitokea katika sekta ya michezo. Tutakumbuka Rais Magufuli alitoa fedha za Tanzania shilingi bilioni 1, na alichotaka tu ni timu iqualify, timu ya taifa iqualify kwenda AFCON, na hilo jambo lilitimia. Kwa hiyo ile ni katika legacy yake, katika namna ambavyo yeye anatenda kazi, anakupa kile unachokitaka na akitaka results. Kwa hiyo hata watendaji wote katika wizara, na hiyo hali ikashuka chini mpaka kwenye vilabu, naweza nikasema hususan hata sisi klabu yetu ya Yanga tukapata hiyo spirit ambayo yeye alikuwa akiamini kwayo kwamba tutende zaidi kuliko kuzungumza zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana ambalo sisi tutaishi nalo, na ametuachia chachu ya kuhakikisha kwamba tunafanya namna hiyo. Na hata ukiangalia sisi kama klabu ya Yanga namna tunavyoendesha mchakato wetu wa mabadiliko ni wa kutenda zaidi kuliko kuzungumza. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa ambacho ametuachia Mheshimiwa Rais, na tutamkumbuka sana kwa hilo. Kwa sisi viongozi vijana tubebe legacy hiyo, tuhakikishe kwamba tunapunguza maneno zaidi, siasa nyingi, lakini tufanye vitu ambavyo vile watu ambao wametutanguliza mbele wangependa kuviona. Alitoa dira pia Mheshimiwa Rais, alitoa dira. Nakumbuka katika moja ya mazungumzo yake aliwahi kusema kwamba angependa kuona michezo ikitoa ajira, michezo ikiwa ya kisasa, vilabu vikiweza kujiendesha na kujisimamia, ili tuweze kushindana na vilabu vikubwa Afrika ambavyo vimepiga hatua kubwa. Kwa hiyo kwa dira hiyo pia umeona hizi juhudi za transformation zimetokea wakati wake yeye. Jambo halitokei tu hivi hivi, lazima kutakuwa kuna msukumo, na kwa kusema ukweli wa wazi kabisa ni kwamba msukumo huu kutoka kwake yeye mwenyewe binafsi, ukaenda kwa Wizara ya Michezo, Wizara ya Michezo ikaleta msukumo huu kwa vilabu, na tunafahamu hata Wizara ya Michezo iliweza kubadilisha sheria kuruhusu transformation hizi zitokee. Mchakato hiyo inaendelea, lakini juhudi hizo zote zilitoka kwake yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais, akitaka kuona michezo ina transform kutoka hali ile ambayo ilikuwa iko stagnant kwenda katika maendeleo, na kuona tunakuwa na sisi tuna vilabu bora kama nchi nyingine za Afrika. Vile vile katika juhudi zake za kuhakikisha kwamba mapato hayapotei, sio tu mapato ya serikali, lakini mapato ya wale wote ambao wanastahili kupata haki zao hazipotei. Mtakumbuka kwamba katika sekta ya michezo, hasa football industry, kulikuwa na upotevu mkubwa sana wa mapato, vilabu vilikuwa vikilalamika, tunatoa jasho jingi lakini mapato hayapatikani. Wizara ya Michezo ilikuja na mfumo mpya wa kuweza kuhakikisha viingilio vya milangoni kwenye michezo vinadhibitiwa, tunapunguza ule uvujaji mkubwa.
Serikali kupitia Wizara ya Michezo ikaleta taasisi ya NCAD ambayo ni taasisi ya serikali ambayo ikawa inasimamia mapato ya viwanjani, na sisi kama vilabu ni tunatoa shuhuda kuona kwamba mapato yetu yameongezeka kwa kiasi kikubwa kutokana na mfumo ambao ulikuwa adopted na Wizara ya Michezo. Hizo zote ni jitihada za Mheshimiwa Rais. Alianza kwenye serikali, kwa maana serikali kubwa, serikali kuu, malipo yote yafanyike kwa kupitia risiti za EFD. Hii ikashuka chini mpaka kwenye kama nilivyoelezea hapo awali kwenye sekta ya michezo. Na sisi tutaliendeleza hilo na tunaomba wizara isimamie hapo, iendeleze katika mikoa yote, viwanja vyote mikoani tutumie mfumo huu, na hii itakuwa ni namna nzuri sana ya kumwenzi Mheshimiwa Rais. Lakini in specific sisi kama klabu ya Yanga naweza nikasema tuna bahati sana na Mheshimiwa Rais marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mara zote au mara chache ambao alikuja katika michezo yetu tulipata ushindi. Mtakumbuka mechi ya watani ambapo Mheshimiwa Rais alikuja kuangalia mechi ile tena bila kuwa imetangazwa, lakini aliona ni vyema aje kuangalia mechi ile na tulipata ushindi. Kwa sisi kwetu ni mtu ambaye tunaona tulikuwa na bahati naye na tunamwomba Mwenyezi Mungu bahati hiyo iendelee kwetu. Kwa hiyo ametuachia kumbukumbu nzuri, picha zipo, Mheshimiwa Rais akishangilia goli la Yanga. Kwa hiyo kwa hilo ametuachia memory ambayo tutamkumbuka milele na milele. Yapo mambo mengi sana kumkumbuka Mheshimiwa Rais, lakini kwa uchache hayo ambayo nimeyataja, hususan ambayo alikuwa anahusu michezo moja kwa moja, sisi tutayaenzi, tutaishi nayo na kuyaboresha zaidi ili tupate mafanikio kama vile ambavyo yeye mwenyewe alikuwa akitaka kuona. Rais Magufuli alikuwa ni mtu mwenye bahati kwetu. Na kwa kuwa na sisi klabu ya Yanga msimu huu target yetu ni kuchukua ubingwa na effort zipo za kuchukua ubingwa na tunaona kabisa tunaelekea kuchukua ubingwa. Basi hilo likifanikiwa, tutaudedicate ubingwa huu kwa Rais marehemu John Pombe Magufuli. Kwa hiyo niwatake mashabiki wa Yanga waendelee kuisupport timu yao, tulifanikisha hilo la ubingwa ili kwa heshima ile tuliompatia na bahati ile ambayo anayo dhidi yetu, basi ubingwa huu tunaudedicate kwake. Mwisho labda nichukue fursa hii kuwaagiza na kuwataka katika matawi yote ya Yanga nchi nzima, basi kuanzia hapa makao makuu na matawi yote nchi nzima, bendera zote za Yanga zipepee nusu mlingoti kwa kipindi ambacho cha maombolezo kimetangazwa na serikali. Hii pia ni katika namna ya kuheshimu mchango wake katika michezo, hususan pia katika klabu yetu, na kumwenzi kama alivyokuwa rafiki yetu, mtu wa bahati kwetu. Basi na sisi tunaiagiza mikoa, matawi yote kokote yalipo Tanzania, bendera zote za Yanga zipepee nusu mlingoti kwa kipindi hicho cha maombolezo kilichotangazwa na serikali.